Jubilee leaders continue to draw support from Wananchi to oppose the proposed referendum by the Council of Governors and the opposition coalition cord. Hours after cord kicked off signature collection exercise, Deputy President William Ruto led other Jubilee leaders in asking Kenyans not to support the referendum. Speaking during a funds drive in Narok County, Ruto asked the governors who are still supporting the call for a referendum that they need to be accountable first for their funds that they have already been sent to their counties before asking for more money. The leaders also praised the MCA's council for refusing to unanimously endorse the referendum during their just concluded retreat here in Nairobi.
Mtu akituambia ati tunaenda referendum, tunaona kama wanataka kutoa William na Uhuru Kenyatta. Na wakitoa hawa, sisi tutaenda wapi? Tutapata leadership kutoka nani tena wa mama kama sisi?
That some of the issues that the MCAs are raising are genuine issues. Na hiyo issues, those issues cannot be resolved through a referendum.
Wakasema MCA Nairobi wakasema hatutaki referendum. Na mimi nawashukuru sana sababu hii nchi kila mtu ako na shida, lakini shida inatatuliwa kulingana na katiba. Na mimi nataka nimpongeze gavana wenu Tunai na wale governors wote wa Jubilee ambao wakaangalia wakaheshimu sisi, wakasema ile shida tuko naye tutaitatua kupitia ile summit ya president, kupitia bunge la Senate, kupitia bunge la taifa.
Tumeweka pesa katika mambo ya CDF kwa wabunge. Tumeweka pesa mambo ya county kwa devolution, kwa magovernors na county governments na county assemblies. Tuko na pesa ambayo ni ya national government, lakini sisi wote, it's okay, it's okay, it's okay. It's okay. Lakini sisi wote tunaelewana jameni? No, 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 it's okay. Sisi wote mnanisumbua nyinyi watu, wachana na mimi. Kwani mmeambiwa mimi ni chumvi nitayeyuka hapa nikinyeshewa?